Oh yeah, mambo vipi mpenzi msemaji wa channel hii ya East Vines. Leo nakuletea update bwana. Hii update bwana inahusu bidada Kajala pamoja na Harmonize. So kabla sijakuletea hii update na sijakusogezea kwenye masikio yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili kupata kila info na kila habari ambayo inatufikia kwenye hii channel. Sasa tuna moja kwa moja kwenye hii update bwana. Hii update kama tunavyofahamu kwamba Harmonize alikuwa anaonesha mapenzi kwa bidada huyu Kajala, yani since way back huko, kwamba na kwenye nyimbo nyingi sana za Harmonize amemwimba huyu bidada Kajala kwamba anaonesha mapenzi ya dhati, kwamba anamhitaji Kajala hawe mpenzi wake, hawe mtu wa karibu yake katika mambo yake ya kimahusiano. Sasa hivi karibuni kwamba Harmonize tunajua kwamba hayupo hapa Dar, yupo jijini Mwanza pale akiwa anafanya media tour, yani hiyo media tour yake inakuwa inaitwa kwa jina In the Club, yani ndani ya club, yani anafanya kila kwenye club ambayo iko pale Mwanza anakuwa anatoa show pale. Sasa na pia vile vile tunafahamu kwamba bidada naye huyo Kajala kwamba hayupo jijini Dar es Salaam, pia naye yupo Mwanza. Hivyo basi, so kabla ya yote hayo kulikuwa na video ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii especially kwenye Instagram kwamba ikimuonesha kwamba Harmonize yupo na bidada Kajala pale akiwa anachezea kichwa cha Kajala. Yaani watu wameunganisha hizo picha na hizo video kutokana na Kajala ameweka bleach kwenye kichwa chake. Baadhi ya interview za Kajala ambao alikuwa anaulizwa na watu tofauti tofauti kwamba vipi una mahusiano na Harmonize, lakini Kajala alijibu kwamba yeye hana mahusiano yoyote ya kimahusiano na huyo msanii Harmonize, ila basi ana support tu muziki wake na ana appreciate kile kitu ambacho anafanya kwenye muziki, lakini habari ya mahusiano yeye na Harmonize hakuna kabisa. Na vile vile kama tunavyofahamu kwamba siku za nyuma Harmonize aliweka DP yake, alitoa DP yake pale na akamweka bidada Kajala. Hivyo basi inaonyesha zaidi kwamba Harmonize anampenda kwa kweli, anampenda kwa kweli Kajala, lakini Kajala akaonyesha ishara yote kwamba yeye anamzimikia au anampenda Harmonize. Lakini hivi karibuni kuna kitu kimetokea baina ya hao watu wawili na watu wameunganisha hizo dots, wamegundua kwamba hawa watu wawili sasa hivi wana mahusiano ya kimapenzi, na Steve Nyerere amethibitisha hilo kwamba hawa watu wawili sasa hivi wapo ndani ya mapenzi. Nyerere alithibitisha hilo kwamba hao wawili sasa hivi wapo ndani ya mapenzi mazito kutokana na aliyojua na chaneli moja ambayo siwezi kuweka wazi kwenye hii video, lakini jua na ufahamu kwamba hawa watu wawili sasa hivi wana mapenzi mazito tu kutokana na kwamba Steve Nyerere amesema kwamba Harmonize sasa hivi yuko Mwanza, pia vile vile Kajala naye yuko Mwanza, wapo mkoa mmoja ambao Harmonize ameenda kufanya kule intertour, lakini vile vile Kajala naye amkusupport kile ambacho anakifanya Harmonize kwenye mziki wake. Pia akiwa kama girlfriend wake lazima asupport kile ambacho anakifanya Harmonize. Hivyo basi inaonyesha kwamba hawa watu wawili sasa hivi wana mapenzi mazito na wote wamekubaliana kwamba waoneshe mapenzi yao hadharani. Hivyo basi ningependa ujue mtazamaji wangu na ufahamu kwamba hawa watu wawili sasa hivi mapenzi yao yako hadharani na wameonyesha wazi kwamba hawa watu ni wapenzi. Pia vile vile tunaona kwamba Kajala anasapoti mziki wa Konde Gang na anasapoti na kampuni nzima ya Worldwide Konde Gang pale, akiwa anamsapoti msanii mmoja ambaye anatoka kwenye level ya Konde Gang ambaye anafahamika kwa jina la Hibla, ambaye amechanga ngoma sasa hivi inaitwa Nipende na anafanya vizuri kutokana na game lake hilo. Hivyo basi huyu bidada Kajala amesapoti mziki wa wasanii wa Konde Gang kutoka pale kwa Harmonize. Hivyo basi anaonyesha ishara kwamba anasupport kile kitu ambacho kifanya Harmonize na ana appreciate vile vile kutokana na yeye ni mpenzi wa Harmonize. Ukiwa kama mdau unaona hili swala, hakikisha unadondosha comment yako kwenye comment section hapo. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare. Asante.